Habari, kwa majina naitwa Lydia Rejuna, ni branch manager wa AIM Program wilaya ya Lushoto. Tumekuja hapa leo wilayani Bumbuli kuja kuzindua au niseme kuwasilisha mradi wetu kwa wadau wetu wa halmashauri. Mradi wetu upo katika wilaya ya Lushoto, ila kwa sasa hivi tunaingia kwenye wilaya ya Bumbuli ambapo tunaangazia kwenye mambo makuu matatu ya mradi wetu. Lengo la kwanza, mradi wetu unaangazia kutoa elimu za kijamii, tunasema social empowerment, kwa maana ya kwamba tunalenga kutoa elimu mbalimbali kwa beneficiaries wetu miaka kuanzia 12 mpaka 35. Tutawapa elimu mbalimbali za kijamii, elimu za afya, elimu za lishe, elimu za SRHR, elimu za GBV na masuala yote ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia lengo la pili, mradi wetu unaangazia kufanya economic empowerment, kwa maana ya kwamba tunalenga au tuna lengo la kuwainua kiuchumi hizi kaya ambazo zipo katika hali ya chini. Basi lengo ni kuwasaidia kujikwamua kiuchumi kupitia mafunzo ya ujasiriamali ambao tutawapatia, ili basi baada ya hapo tuweze kuwapatia support au niseme input za kujikwamua kiuchumi. Kama hivyo labda kuna input za ufugaji, kuna biashara, kuna kulima na support nyingine. Lakini pia tunaangazia kutengeneza mazingira wezeshi, tunasema kuwapa hawa watu wetu elimu za mambo ya utetezi, mambo ya GBV, mambo ya SRHR na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo lengo hasa la mradi tunasema ni kumkwamua huyu mtu wetu ambaye atakuwa ndani ya mradi miaka kuanzia 12 mpaka 35, huyu mtu tuweze kumsaidia kumkwamua kiuchumi kupitia mradi wetu.
Wetu kwa kuja, na niwashukuru pia wakuu wa idara na vitengo na wale wote waliokuwa wanahusika na hii zoezi. Na nafikiri kazi kubwa iliyoko mbele yetu, nafikiri chini ya uratibu wa idara ya maendeleo ya jamii, ni kufanya maandalizi kule chini lower level, kwa sababu hizi changamoto najua kwa asilimia kubwa kule chini, hasa kwenye kuidentify hayo maeneo ya watu wenye sifa. Nafikiri tukatoe maelezo mazuri kwa watendaji wafanye kazi hizi kwa uadilifu, kwa sababu mtu mwingine ukishakuwa na changamoto anageuza kuwa fursa. Sasa mimi naamini kabisa ushirikiano utapatikana, tutafanya kazi kwa uadilifu na walengwa kufikiwa kwa 100%. Sasa niseme mengi sana kwa sababu ratiba sio rafiki. Nafikiri tuseme tumekiahirisha kikao chetu kwa sababu ni endelevu. Ndio taarifa iliyoko, eh? Ni vikao endelevu. Kwa hiyo kusema tunafunga tutakuwa tunakosea. Tumekiahirisha kwa awamu ya kwanza. Tukutane kwa awamu nyingine tena. Karibuni sana Bumbuli.
Asante.
Sasa kuna ratiba hapa inaendelea, nafikiri ratibu ataendelea nayo. Kuna zoezi naona la kupiga picha, kuna lunch, sijui ni sahihi Ya pamoja.
Sasa kupiga picha ya pamoja.